Kumbe unajua eh? Alikuwa akianza anaanza na Saido. Saido ni mfupi, juu kwenda ni mtihani, lakini mali ikiwa kule hawezi kukaa hapa kusubiria mpira, anapenda kumiliki mpira kuliko chochote. Kwa hiyo lazima kule akachote mipira inapopita pembeni kwenye mawinga. Mfano ushaipata kwa Shomari Kapombe akipiga mtungi ndani, hayupo. Kwa hiyo Saido amweke namba yake, lakini alikuwa yule Fred baki huku nje, watu wengine wanakaa bila strike. Lakini uliona mechi ya Yanga alivyoingia balaa, uliona. Lakini uliona pia mechi ya Simba na Al Ahly, si uliona nayo alivyoingia, ukaona kule kwao mpera mpera nyingi. Kwa hiyo ina maana kulikuwa na kitu, lakini surprise kubwa, Azam amekufa bila mastaa na boli imetembea Sasa unatakiwa kujiuliza kwa nini Azam amekufa bila mastaa.
Bila mastaa.
No Kanuti, no Chama, no Inonga, no Kapombe,
Saido mwenyewe.
No Saido kacheza, no Dickson, umeona eh? Amekufa. Hao wote kikosi cha kwanza, si ndio? Amekufa. Kwa hiyo wale wanaoingia sasa wanataka sasa kufanya kweli. Wale watoto wale ambayo tuliokuwa wachambuzi wapo wanazungumza kila siku, kiwango tunawaua, naamini kwa Guardiola mnene sasa ndio wakati wao wa kupata nafasi na kujituma.
Washindwe wao sasa.
Kipenzi cha wanasimba cha Sambi, lakini Sale Karabaka, Edwin Charles Barua, sasa ndio muda wao sasa wakipata nafasi wanasimba mashabiki tuwaimbe, ndio muda huu sasa. Kwa hiyo ina maana kule walipokuwa kocha anapanga tu masaa masaa, tunakwama tunakwama. Naamini sasa hivi rotation sasa itakuwa kama ilivyokuwa juzi. Umeona eh? Mastaa wapo, wameingiwa wale, Azam kapigiwa ndimu kubwa sana, moto sana, na mwisho wa siku kafa. Kama tungekuwa makini, alikuwa tunafanya kafara kubwa, tulikuwa tunafanya kubwa kafara, angeweza kufa hata goli 6 yule.
Azam FC.
Ndo yeye huyo, sio mwingine.
Kumalizia na hili waukae.
Ah.
Waukae, maoni ya wana Simba wengi, hata rafiki yako K Mziwanda anasema kuna hitajika, yani tuondoe wapo wa kuondoka wengi, alafu tusajili, tufanye usajili wa maana kweli kweli.
Sasa hilo kwani lina kipingamizi kwangu?
Unasemaje?
Unatakiwa yani mtu kama mimi hilo silioni. Usafi lazima ufanywe wa kutosha. Ili tuingize tuwe na Simba bora. Simba sasa ni ya kwenda kucheza klabu bingwa fainali au nusu fainali. Kwa hiyo lazima tuwe vizuri ili mradi hivyo. Tunaweza tusisajili wachezaji wa kimataifa 12 tukapata at least 7 au 8, lakini vyuma vya kweli. Toa mfuko, weka pesa mezani, chukua vyuma vya kweli. Wapo sisi wa kuchangia pale, kuongezea wapo. Mtu kama unamwangalia yule Sale Karabaka pamoja hatumuoni sana, lakini Barua, lakini Chasambi kama yule akiwa anacheza na mtu pro ambayo mpira anajua, yule anatumwa tu, yule kazi yake yeye akienda kuokota mipira huko, kampa pro, akipita kapelekewa, anaingia kwenye 18 anakuingiza. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio tunayategemea.
Kuna mtu kaniambia tusishangae hata Mwamba Lusaka naye akaondoka. Tusishangae hata Mwamba Lusaka naye akapewa mkono kwa heri.
Unavyofanywa usafi unatakiwa shabiki akae kimya na afumbe macho.
Utulie.
Kabla sababu kama yuko huyu kaongeza, yani wakati usafi unafanyika shabiki hatakiwi kutia neno. Kama uko theater unafanyiwa operation, fumba macho, tulia.
Theater yani.
Sasa viongozi wasituangushe, walete vitu, sio tena iwe nyogolo nyogolo, hatutaki.
Najua uko safarini sasa hivi unaanza safari.
Sasa nimwachie nani? Kesho si tuna mechi, tushamaliza hapa tunaenda huko, nimwachie nani?
Hauna, utafanyaje sasa?
Unamkuta mshabiki kilaza tu, bwana yule yule yupo anafanya kazi gani? Anaingilia maisha yangu tena.
Anaanza kujadili tena. Bwana alipo na viongozi.
Mengi atasema.
Lakini nyinyi ndio wenye mvuto nyie.
Mimi nimeanza tokea 2012 kusafiri hadi leo.
Hadi leo. Kwa hiyo wewe tano zao umeziona na tano zenu umeziona, huna wasiwasi.
Watazingatia wanaweza.
Tano zao umeziona na zenu umeziona.
Nimeona nyingi tu, nne, mbona uzisemi zile nne nne moja za mtani jembe uzioni?
Hamisi tuna zile za sare sare za kulingana lingana.
Ziko nyingi, hizi nyingi zipo hapa.
3-3 ile 3-3.
Ndio namwambia nne moja akuziona Alhaji Zuberi Mputa.
Huyu kashakuwa mpinzani wako huyu sasa hivi.
Nani?
Hapo juu kofia Pamba Jiji Football Club kashakuja ligi kuu.
Kilichonifurahisha hichi, unajua ukiwa na kiongozi wa mpira, umeona Amos Makalla aliamua Pamba inapanda, kocha yule mchezaji ni mtu wa boli alivyokuwa anavifanya, kwa sababu hapa alivyokuwepo na ile mambo ya Dar es Salaam kuwa jiji safi, tulikuwa tunafurahi.
Twaboli.
Umeona? Ndio maana mzee wa pasi milioni akaweka lile pila sapeda. Sasa kule tulivyohamia kule ujue tulikaa karibuni wiki 3 sijui 2 kule.
Piga sapemwa pale.
Sasa kule likapigwa pila sapemwa. Na kweli Mwanza ikawa safi. Mwanza anaondoka watu wamelia. Watu wamelia mwanangu.
Safari njema bwana.
Asante sana. Nyie hamuendi?
Sisi kijana kashafika kule, kwani mpaka leo tutakuwa
Mimi nimejua mnazuia sare.
Wapi, hatuwezi.
Au sio? Haya, kila laheri.